Hakuna msiba wowote kwa sababu mtoto wetu hajafa. Kwa hivyo nachomuomba Nesi Glory, yeye akamchukua yule mtoto ampeleke kwa wazazi wake ndo akaeke msiba huko.
Na hatutazika na wala sitakubali, wala mimi sina mjukuu aliyofariki ili niweze kunanili kurudiwa hiyo DNA.
Kiukweli mimi ndo mama na nimebeba mimba kwa miezi 9 na siku kadhaa, na ninamjua mtoto wangu kabisa. Yaani namtambua. Hata kama sio kwa sura, hata kwa hisia vile zinavyotana. Kwa hivyo yule mtoto aliokufa sio mtoto wangu. Mtoto wangu yupo hai na nina imani kabisa yupo, kuna mtu anaye mtoto wangu. Kwa hivyo katika hili wanavyosema kwamba vinasaba vimetoka, sina imani navyo kabisa. Mimi mtoto wangu yupo hai na yule alokufa sio mtoto wangu. Mimi yule ni mtoto wangu, maana nilivyojifungua kwenye operation sikuambia mtoto wangu ana shida yoyote. Maana angekuwa na shida wangeshaniambia kwenye chumba cha operation, ila sikupata taarifa yoyote kwamba mtoto anaumwa wala anapata ikaika yoyote. Lakini ilivyotokea lile sekeseke la kubadilishiwa mtoto ndo nakuja kuambiwa baadaye kabisa mtoto wako anaumwa, lakini mwanzo hawakuniambia chochote. Yupo, alikuwepo, sema hakuwa Arusha hii, alikuwa kwenye kazi zake binafsi. Kwa upande wake pia na yeye hawezi kukubaliana na hilo swala la kusema kwamba mtoto wake amekufa, maana mimi mwenyewe mama kwamba sikubaliane navyo. Kwa hivyo na yeye hawezi kukubaliana navyo. Sasa mimi nitamzikaje mtoto ambao sio wa kwangu? Mtoto wangu yupo. Kwa mimi hapa kwetu hakuna msiba wowote kwa sababu mtoto wetu hajafa. Kwa hivyo nachomuomba Nesi Glory, yeye akamchukua yule mtoto ampeleke kwa wazazi wake ndo akaeke msiba huko. Kwetu hakuna msiba. Tumefanya kila kitu, kununua nguo, kununua kila kitu cha mtoto. Tulikuwa tumeshafanya maandalizi ya kumpokea mtoto yote.
Kwa majina yangu naitwa Sabrina Andrea Larubare, ni mkazi wa Arusha, kata Daraja Mbili, mtaa Ndaravu. Ninachopenda kuambia ni kwamba unajua mazungumzo vile watu wanavyoyasema sivyo yalivyo, kwa sababu Neema hakumkataa huyu mtoto ambaye ni kwa sasa ni marehemu. Neema mtoto aliyokuwa amekabidhiwa awali na ule nesi anaitwa Glory, ni alichukuliwa yule mtoto akapewa yule dada anaitwa Mariam. Sijui kama inaeleweka. Mtoto aliyochukuliwa kwa Neema akiwa amefunikwa na kanga ambazo si za kwetu, kanga chakavu. Yule mtoto alichukuliwa akapelekwa kwa Mariam. Na huyo mtoto wa Mariam ndo aliochukuliwa akarudishwa leba wodi. Na baada ya kurudishwa leba wodi pale nilikuta tayari kuna watoto watatu. Na wakiwa wote hawana vile tagi za kwenye mikono kujulisha huyu ni mtoto wa Neema, huyu si ni wa nani wa nani. Na wakati wa kufurudia vipimo, huyo mtoto alomtoa kwa Mariam ndo alikuwa ana kilo 2.285. Yaani kilo 2 na gramu 885. 285. Kwa hiyo huyo mtoto mwenye gramu 285 alichukuliwa kwenye mikono ya Mariam. Na hata huyo Mariam akienda kuhojiwa, awali alipewa mtoto kwa madai yake kwamba mtoto wake alikuwa na shida ya kupumua. Lakini imekuja kugeuzwa, yule mtoto ndo amekuwa ni wa Neema. Ilikuwaje mtoto akapelekwa kwa huyo Mariam na ule mtoto wa Neema alikuwa amepewa nguo zikiwa si za kwetu? Basi angetoa zile nguo juu akatupa nguo zetu, ingekuwa kesi hakuna. Lakini alifanya kabisa movement ya kumchukua yule mtoto kumpeleka kwa Mariam, na mtoto wa Mariam akapelekwa leba wodi na kuambiwa na mtoto wetu yule. Bado ninakataa, yule mtoto si wa kwetu na mtoto wetu hajafa. Sasa unajua mtoto wetu yu hai, kwa sababu mtoto aliotoka kwenye mikono ya Neema alipelekwa kwa binti aitwaye Mariam mwenye umri wa miaka 18. Na mtoto aliotoka kwenye mikono ya Mariam ndo alikuja kupewa binti yangu na kuaminishwa kwamba yule ni mtoto wetu, na ili hali hakuwa na kilo 3.1, alikuwa na kilogramu 2 na kilogramu kilo 2 na gramu 800, 285. Yaani mtoto aliotoka kwenye mikono ya Mariam tulimpima akiwa bila nguo kwenye mzani wa hospitali, alikuwa na kilo 2 na gramu 285. Kiukweli tangu ile siku yale majibu alipotoka, mimi sikukubali na sikubali hata na leo hii tarehe ya leo ni tarehe 8, sikubali kwamba yule mtoto eti ni wa kwetu. Kwa ombi langu mimi, sababu ni mwanadamu na nyie waandishi habari naamini taarifa zenu zinakwenda dunia nzima. Nilikuwa naomba Wasamaria waliokuwepo dunia nzima watusaidie sisi ili tuweze kurejea ile DNA ya mama na mtoto na baba wa mtoto, warudie DNA, na si kwa nchi ya Tanzania, ipelekwe nchi za nje ili basi tujiridhishe kwa kile kilichofanyika, kwa sababu sisi hatuna imani kama ule mtoto ni wa kwetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba Watanzania wenzangu dunia nzima mnaonitizama, nilikuwa tunaombeni mtupe support kwa ajili ya kuweza kwenda kufanya DNA nje ya nchi ili niweze kurudiwa hiyo DNA. Mwandishi wa habari, sijui kama ninaongea Kiswahili kinachoeleweka. Baada ya Neema kupewa mtoto mwenye nguo ambazo si za kwetu, mtoto yule alichukuliwa na akapewa Mariam. Na mtoto wa Mariam ambaye alikuwa akimnyonyesha na nilimuona kwa macho, ndo alichukuliwa akapewa Neema. Kwa hiyo pale labda nigeuzwe akili, yani akili yangu ibadilishwe, niaminishe yule, lakini yule mtoto mimi najua mtoto aliyofariki sio kwetu, kwa sababu alichukuliwa kwa Mariam. Na hatutazika na wala sitakubali, wala mimi sina mjukuu aliyofariki. Mimi najua mjukuu wetu yupo na mtu yuko naye, na huyo mtu anajua, na sijui kwa nini ananyamaza naye. Lakini namlilia Mwenyezi Mungu pamoja na kuomba dunia nzima watupe msaada, watupe support, kwa sababu sisi tuna imani kwa sura ya mtoto haiwezi kupotea kwa mama, kwa baba, si kwa bibi. Yule mtoto aliyofariki sio mtoto wetu, na hakuwa na kilo 2.285 wakati ana kilo 3.1. Kuja kutuambia labda si ni ugonjwa gani ambao umesababisha mtoto akapoteza hiyo kilo moja hiyo kasoro kwa dakika, sijui. Na akarudi hapa nyumbani. Nikisema mume sinamaanisha kaolewa. Katika dini ya Kiislamu kama mwanamke hajaposwa na kutolewa mahari hatuwezi tukamuita mume. Neema alikuwa mjamzito na mwenye ujauzito anajulikana, ila si mume, hajamuoa wala hajamposa. Kwa hiyo siwezi kusema eti ana mume sijui kaolewa, hapana. Najua Neema ni mjamzito na ujauzito una baba, hivyo tu kwa kifupi, lakini siwezi kusema ni mume. Pia yeye hajaridhika kusema kwamba ule mtoto ndo alofariki ni mwanae. Yuko tayari hata yeye kuzika, zaidi ya kusema anasoma dua anamwachia Mwenyezi Mungu. Naomba unisikilize kwa makini sana. Najua wewe ni Mkristo na mimi ni Muislamu. Wote tunamjua Mwenyezi Mungu. Kumbuka ile siku umekuja odini ukamchukua mtoto alokuwa kwenye mikono ya Neema ukampa Mariam, na ukamchukua mtoto alokuwa kwa Mariam ukampeleka Lebaod, na tulimpima tukamkuta hana kilo ambazo umeziandika kwenye kitabu chenu cha hospitali kilo 3.1. Ninakuomba Glory, huyo mtoto unamfahamu mama yake. Kwa hiyo ni kushauri tu kwamba huyo mtoto apelekwe kwa mama yake akafanyiwe maziko, sababu mnamtesa, si mtoto wetu huyo. Na Mungu anaona hili na nafsi yangu anaiona kabisa. Mwenyezi Mungu anachoongea na kimaanisha kutoka kwenye nafsi yangu, moyo wangu yani kwenye tumbo la moyo wangu kwamba Glory, unajua yule mtoto ni wa nani, na ndio maana ukuweka tagi na ndio maana ukuweka alama zozote. Na yule mtoto nilokuwa nikimshuku ni wa kwetu pia alikuwa ana tagi, na baadaye ukaja kujamisha ukabandika plasta kwenye kanga kwamba onekane ni mtoto wa huyo mtu, na wakati tagi za hospitali zilikuwa zimejaa kwenye tray pale. Na kuomba hivi Glory, mimi ni mwanamke, tumbo hili hapa nimembeba Neema miezi 9 na nilimzaa katika hospitali hiyo hiyo ya Mount Meru. Na kuomba hivi binti, wewe ni mdogo sana, unajua kilichotokea. Achana na hizo mambo za utetezi za nini usifanya, muogope Mwenyezi Mungu kwamba haki ambayo uliotenda siku ile haikuwa haki. Ule mtoto ambaye ulimchukua kwa Mariam ukampeleka kule alikuwa ni mtoto wa nani? Na huyo uliomchukua kwa Neema ukampa Mariam, ni kwa nini uliamua kufanya hivyo? Kipi ambacho tulikukosea? Au kuna sehemu tulikutana nikakukosea ili nikuombe msamaha? Unirejeshe mjukuu wangu, sababu mimi na imani wa kwangu yupo. Ninachopenda kukiomba kupitia vyombo vya habari kwa wale wote wanaoweza kunisapoti kwenye swala la DNA au kunipa ushauri wowote, nilikuwa naomba tuwasiliane kwa nambari zangu za simu zifuatazo: 0754 33 69 78, 0754 33 69 78 au 0787 730 785. Naitwa Sabrina Andrea Larubare.